Chozi langu bule kisa penzi mie, yeah. Ufukara na mateso mie, hadi kuonekana kituko kwao.
Oe. Wewe.
Habari yako kaka?
Hata hiyo salamu haina maana. Hivyo una akili? Eh? Umekosa sehemu za kulala zote uje kulala sehemu ya biashara.
Mimi naomba tu nisamee ndugu yangu, ni hali ya usingizi.
Nikusamee nini wakati umefanya kitu cha makusudi? Nikusamee nini sasa?
Mimi naomba unisamee ndugu yangu, ni hali tu ya usingizi ilinipitia.
Eti hali ya usingizi imenipitia. Inakupitiaje hali ya usingizi mtoto wa kiume kama wewe? Si mambo ya makusudi haya? Yaani umekosa sehemu zote, na maana kuna sehemu pale, kuna sehemu pale, kuna sehemu pale. Ukaona bora nije kulala sehemu ya biashara.
Hapana, sijakusudia ndugu yangu. Mimi naomba unisamee. Ni hali tu ya usingizi ilinipitia, naomba unisamee.
Hali ya usingizi nini kutia na nuksi asubuhi asubuhi? Hivi una akili timamu kweli?
Hapana ndugu yangu, basi mimi naomba niondoke.
Sikiliza kwa makini. Nakwambia kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho. Yaani sikuli katika mtaa huu.
Basi sawa ndugu yangu, nashukuru sana.
Toka.
Nashukuru sana.
Toka.
Ulivyotona kasura duala
Habari yako mama?
Nzuri baba.
Sure.
Marahaba.
Ah, mama nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa.
Maji ya kunywa?
Ndiyo.
Hali yako hiyo uliyokuwa nayo. Hivyo ulivyo hivyo. Uchafu uliokuwa nao huo. Alafu unywe glasi zangu.
Mama basi ingia hata kwenye hotpot hiyo.
Wateja wangu wakikukuta na hali yako hiyo, ndugu yangu, utanifukuzia wateja. Niache tena uondoke kabisa.
Mama, lakini mimi na kiu cha maji.
Ndiyo, pamoja na kiu nimeshakwambia sitaki. Uelewi?
Basi mama.
Ndiyo, ondoka.
fukara wangu fukara,
Mtu mwenyewe mchafu, sijui kama anapiga mswaki huyu. Alafu uje unywe glasi zangu. Nendaga huko.
fukara nateseka na mengi mengi, mimi fukara, ufukara wangu fukara, mimi fukara.
Basi shoga yangu nikuhadisie kilichonitokea jana. Shemeji yako sikaja nyumbani. Afu ndo niko naye Mungu sio asimani, si ndo Kendrick kapiga simu. Mama bila ya mama. Jana sijui tena ningekuwa nasemaje saa hizi.
Yaani mimi naona bora ungepigwa tu. Hivi Jaima, hayo mambo yako utaacha lini? Hiyo tabia ya kubadilisha wanaume leo huyu kesho huyu utaacha lini? Kwa nini usitulie na mwanaume mmoja?
Mimi nitule na mwanaume mmoja. Shopping ananipeleka na? Nikitaka kusuka pesa kusuka ananipa na? Mama, wewe babangu mwenyewe sina uhakika kama ndo yeye, mimi ndo mtoto wake kweli. Kwa mamangu yeye ndo mimi, yani mimi ndo mwanae. Haya, nikaa na bwana mmoja hiyo vipi? Afu kwanza tuachane na hizo. Hivi unamjua kuna mkaka hivi? Yaani sijui yukoje kaa chizi chizi hivi anakota kota makopo. Hivi yule kazi ya kufanya hajaona? Vijana wenzio wamekaa huko saa hizi, wengine wapo wanauza matunda, wengine bora tu basi angekuwa konda, angekuwa dereva. Kachagua maisha gani yale? Kuokota makopo.
Yaani usichokijua, kazi ni kazi tu.
Wewe tena.
Yule sio chizi. Yule ni mzima, ana akili yake na anajitambua.
Sasa kama ndo awe na akili zake ndo akote makopo.
Kwani ile si kazi kama kazi zingine? Yule ni mtu mzima ambaye anajielewa na anajitambua na sio chizi kama unavyodhani wewe. Alafu usimdharau mtu kwa kumuona kwa nje. Sijui unanielewa?
Aya mama, nimekuelewa mama Huruma. Maana hapa ngoja niondoke kwetu, ushaanza kunihubiria. Kichwa kitaniuma sasa hivi.
Sasa kwani mimi nimekwambia uondoke?
Naondoka. Naondoka, nataka niondoke zangu. Si unajua natoka out leo.
Ila ubadilike shoga yangu, haya sio maisha.
Ulivyotona kasura duala doka nichanganya mefara wako wena shida mpaka kula hivi ni kweli kidume na kuwa hivi hivi umerogezewa hera sa kwa nini unitaki fukara?
Chizi, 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 chizi.
Habari yako Mangi?
Ah, salama, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa naomba unikopeshe mkate na juisi. Alafu mimi baadaye nitoka kwenye mizunguko yangu nitakuletea hela yako.
Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili?
Ndiyo ninazo.
Labda nikusaidie kitu kimoja tu. Kwa msaada wangu wa huruma kabisa kutoka kwa Mungu, yani nakupenda kama kijana mwenzangu. Sio unaelewa? Pale mbele pale kuna dampo. Lina kila kitu. Unaweza kupata mikate, vitumbua, unaweza kuchukua.
Mangi vipi?
Karibu.
Asante Mangi, mambo?
Ah, fresh, niambie.
Dada, habari yako?
Salama mzima?
Nilikuwa naomba kama 1000 unidhamini hapa, maana nilikuwa na njaa na shida na mkate.
Kakaangu sina hata hiyo buku. Ningekuwa na hiyo buku ningekugaia, lakini hapa sina. Maana maisha yenyewe mwenyewe nina buku. Mangi nisaidie vocha ya Tigo ya 500.
Vocha, sawa. Sikiliza kwanza. Ili duka sio la misaada, unaniharibia wateja wangu.
Mangi na wewe unashindwa kumkopesha huo mkate wa shilingi 500 tu.
Sikiliza kwa makini. Sijaandika manakopesha hapa. Kwani ushawahi kuja kukopa hapa?
Dada, sema wewe.
Japo ukopeshi.
Nisikilize.
Kaka samani, unakaa wapi kwani?
Mimi nakaa pale mbele tu.
Nisikilize. Suzi vocha. Shika.
Kila siku nakuja kununua vocha. Leo Mangi vocha hamna.
Ndio nishakwambia hivyo.
Kakaangu, hii ndo hali halisi ya maisha. Sisi wenyewe kila siku tunakuja hapa dukani kununua, lakini ndo kama hivyo hatukopeshwi.
Eh, jamani.
Kwa maana hiyo wewe kakaangu tu jitahidi.
Wewe. Nenda, atakupa msaada mbele. Nenda.
Mimi fukara nateseka na mengi mengi, mimi fukara, ufukara wangu fukara, mimi fukara nateseka na mengi, mimi fukara, mimi fukara, mimi fukara.
Kaka.
Habari yako?
Ah, salama dada.
Vipi, mbona kulala sehemu kama hii hatarishi kwa afya yako?
Hapana. Mimi nishazoea kwa sababu sina sehemu nyingine ya kulala.
Lakini hii sio sehemu salama kwa afya yako. Ungetafuta sehemu nzuri ukapumzika.
Naelewa hilo dada yangu. Lakini sina sehemu nyingine ya kulala. Na hapa unaponiona toka asubuhi sijatia kitu chochote kile mdomoni.
Pole sana.
Asante.
Sasa cha kukusaidia hapa nina 1000. Hii hapa kakangu.
Basi asante sana dada yangu. Naomba Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina. Lakini usilale sehemu kama hii, tafuta sehemu salama ujipumzishe. Sawa kakangu?
Basi wala usijali dada yangu.
Haya, sawa.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba,
Ah, mama, mimi hapa nilikuwa nahitaji chakula.
unataka nini?
Nataka chakula.
Leo vyombo naosha mwenyewe, chakula cha bure hapa hakuna.
Hamna, mama, mimi leo nimekuja na hela.
Nimekwambia ondoka, sitaki hela wala vyombo kuosha bure hapa, ondoka.
Lakini mama na hela.
Hey, nimekwambiaje hivi wewe unielewi? Ongeaje mpaka unielewe?
Lakini mama.
Oh, wewe. Haya. Fanya haraka. Ondoka, usiniangalie bwana.
Mimi fukara nateseka na mengi mengi, mimi fukara, ufukara wangu fukara, mimi fukara nateseka na mengi, ah, mimi fukara, ah, ah, mimi fukara, ah, ah, mimi fukara.
Wow, mrembo. Habari yako?
Safi.
Ah, kwa majina naitwa Tito, ni mokota machupa maarufu sana mtaani. Sijui naitwa nani mwenzangu?
Hata ningekwambia jina langu halitakusaidia kitu. So unaweza kusema tu shida yako.
Ah, kiukweli wewe ni mwanamke ambaye umetokea kunivutia sana. Na natamani uwe hata mke wangu.
Ha? Mungu wangu. Hivyo kaka upo serious kweli wewe?
Ndio.
Eti wewe dada mrembo, ndio najua mimi mrembo, najijua vizuri tu. Mimi niwe mke wako wewe. Ah, hauko serious.
Urembo wako na muonekano wako haufanani na maneno unayoyaongea. Niamini mimi, nitakufanya uishi kwa furaha na kwa amani zote.
Kwa njia ya makopo yako na jinsi wewe ulivyo hivyo. Yaani ndo niseme kabisa eti natoka mama huyu nimekuletea mkwe wako. Hivyo. Oh my God.
Lakini maisha yanabadilika.
Una matumizi mabaya na kutongoza watu wewe.
Lakini maisha yanabadilika. Wewe ni mzuri tu hata ukitembea.
Oh, ulivyotona kasura duala dokana nichanganya mifala wako ena shida mpaka kula vini kweli kidume na kuwa hivi hivi umerokezewa hera sa kwa nini unitaki fukara? Unataka tu pesa mshahara, yani unichune ndo ufurahi. Aya mapenzi yangekuwa pesa basi wasingelia wale wenye mali, lakini mapenzi nayo tu mimi moyoni kwangu nimekuwekea wewe. Haya ufukara wangu ufukara, mimi fukara.
Halo mama. Kwema, shikamoo.
Pia hivi sasa nipo nyumbani, nilikuwa nasubiri gari langu nitoke ili niweze kumfuatilia. Najua usalama wake ndio jukumu langu. Namfuatilia kwa kila njia. Naelewa kama kampuni ipo katika hali mbaya mama.
Karibu baba.
Asante.
Karibu, tupo.
Samahani kwa kukusumbua,
Bila samahani baba.
ila kuna jambo nilitaka kujua kutoka kwako. Kuna kijana mmoja anakujaga sana kwako hapa. Ana nywele ndefu. Pia uwaga ana mfuko wake anaekaga makopo.
Ah, yule muokota makopo.
Yeah.
Yule chizi chizi yule.
Ndio huyo huyo. Je, nilitaka nijue toka mfahamu kwako anavyokuja hapa kwako, kuna kiasi chochote cha pesa ambacho namdai?
Kwa kweli hapana. Hana deni, huaga anakujaga tu kula hapa, ataoshaosha vyombo anakula. Hana deni lolote mwanangu.
Sasa kuna jambo moja nitaka unisaidie. Kuna kiasi cha pesa nataka nikupatie, itakuwa ni kama bili yake ya kula, na endapo utapokuja utakuwa unampatia chakula na usimwambie chochote. Na sitopenda mtu yote ajue hiki.
Ah, kwa hiyo utanipa fungu la hela, yeye anakuja kula. Sawa.
Kama utojali, niko naomba nikupatie hiki kiasi.
Sawa mwanangu. Hakuna tatizo. Hela zote hizi baba.
Ya, na endapo kama itaishi, nitakuja nitaiongezea.
Haya baba.
Sawa.
Asante baba.
Sawa, zingatia hilo.
Haya, asante mwanangu.
Kutokana na hali ya hewa hii, naomba kidogo niwahi ofisini.
Karibu sana mwanangu.
Ulivyotona kasura duala dokana nichanganya mefala wako ena shida mpaka kula hivi ni kweli kidume na kuwa hivi hivi umerogezewa hera sa kwa nini unitaki fukara unataka tu pesa mshahara yani unichune.
Basi ndio hivyo shogangu. Sasa kama haitoshi mimi nifanye.
Habari zenu?
Salama kwema.
Wema. Vipi mrembo? Kuhusiana na kile nilichokuambia ushajifikiria?
Hivyo kwani wewe chizi au? Haya makopo unaobeba na kuzuzua, si ndio? Si nilishakwambia ukiniona usinisimamishe, usiniongeleshe wala usiniulize kitu chochote.
Lakini Jaima, mbona uko hivyo?
Si umsikilize mwenzio.
Samani. Kama unamtaka mkubalie wewe, umesikia? Na usinikele. Tutakela na sasa hivi hapa. Wewe nisikize nikwambie. Leo iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona yeye fanya kama unaona joka au dudu gani sijui la kutisha. Mambo ya kunisimamisha simamisha kuniongelesha habari za kutongozana sitaki.
Tatizo moyo wangu umetokea kukupenda sana. Nashindwa kuzizuia hisia zangu kwako wewe.
Huo moyo unajiendekeza. Matamanio yako ya kimwili ndio yanakuendekeza. Wala sio moyo, usizushe moyo wa watu. Hem twende.
Dada, dada, dada.
Hem twende.
Oh, oh, ulivyotona kasura duala ndo kananichanganya mefala wako ena shida mpaka kula hivi, ni kweli kidume na kuwa hivi hivi, umerogezewa hera sa kwa nini unitaki fukara? Unataka tu pesa mshahara, yani unichune ndo ufurahi. Aya mapenzi yangekuwa pesa basi wasingelia wale wenye mali, lakini mapenzi nayo tu mimi moyoni kwangu nimekuwekea wewe. Haya ufukara wangu ufukara, mimi fukara nateseka na mengi mengi mimi.
Hivyo una akili wewe?
Hivi Jaima, unayofanya unaona mazuri kweli? Hivi hujui kama yule ni binadamu kama wewe?
Kwa hiyo wewe shirika la binadamu au mtu wa msaada?
Sina maana kwamba nawatetea watu. Kwa tabia unamuonyeshea yule sio mzuri. Kumbuka yule ni binadamu kama wewe. Anaopitia yule hata na wewe pia unaweza ukapitia.
Kama ndio hivyo toka enda kamwambia wewe mkaka mimi nakupenda. Afu sikize nikwambie, maana unataka kunipanda kichwani. Sijawahi kukuingilia katika mahusiano yako hata siku moja, sijawahi kukushauri utoke na nani au utembea na nani. Sawa? Eh? Naomba usiniingilie na mimi katika ninachokifanya. Nadhani tunaelewana.
Ila kumbuka, anaopitia yeye na wewe ipo siku utakuja kuyapitia.
Bwana toka bwana hapa. Yaani wewe kocha uanze yaani unatetea watu ambao hata hawaeleweki. Unajua hata katokea wapi? Yaani sijui ukoje. Wewe ndo mama huruma au?
Ulivyotona kasura duala ndo kananichanganya mefala wako ena shida mpaka kula hivi, ni kweli kidume na kuwa hivi hivi umeroge.
Bosi, vipi?
Lugome, nilishakwambia usio unakuja mazingira haya. Nini kimekuleta? Kuna tatizo nyumbani?
Unafikiri mimi ningefanya nini? Simu yako haipatikani. Na ukae ukijua mimi ni mlinzi wako. Usalama wako ni bora kuliko kitu chengine chochote kile.
Lugome, najua uko hapa kutekeleza majukumu yako, lakini nilishakuelezea mazingira haya usio unatokea, lakini hutaki kunielewa.
Ila unajua mamako kama ni changamoto kubwa. Jua hili swala unalolifanya wewe.
Anasumbua, anaumwa au ikoje?
Mama yako ana hofu juu yako. Akanihakikishia kuendapo nisipotekeleza kazi yangu kwa ufasaha, nitakuwa hatarini mimi. Kwa nini uishi hivi mazingira kama haya kama chokolaa wakati una nafasi yako kubwa?
Okay. Mimi kwenye hii wiki misheni yangu itakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo mimi nitakuja, mwambie mama sijali. Na vipi usalama wa ofisini?
Hapo hapo. Chris anaifilisi kampuni.
Chris anaifilisi kampuni?
Uelewe. Namaanisha Kampuni umeacha namba 1 mpaka sasa imekuwa namba 3.
Namba 3. Lugome.
Unielewe?
Kampuni imefikia kiwango hicho.
Si hivyo. Uenda ukirudi utakuta kila kitu kimeisha. Na ndio maana nakwambia rudi nyumbani.
Mwambie Chris, sihitaji mchezo. Okay. Ndani ya hii wiki nitakuwa nishamaliza kila kitu. Mimi nitakuja. Alafu kingine nahitaji unisikilize sana. Najua mamangu anakusumbua sana, ila naomba unisikilize na mimi. Sihitaji uwe unatokea mazingira haya. Utaniambia mission mimi. Unataka mission yangu mimi iharibike, si ndio? Fuatilia maagizo yangu. Fuata maagizo yangu, sawa?
Sawa. Lakini naomba nikwambie kitu. Ulipo na mimi nipo. Haijalishi muda wala dakika.
Zingatia maagizo yangu.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Si unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka.
Nashukuru nimekuona. Mimi naitwa Zuu, sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Tito.
Oh. Oh, nashukuru kukufahamu na nafurahi tumekutana. Nilikuwa namwombea msamaha rafiki yangu kwa kosa alilolifanya jana. Najua hajui maana ya maisha.
Usijali. Unaonekana ni mwanamke mwenye busara sana na mwenye kujali. Rafiki yako mimi nilimsamehe toka siku ile ile kwa sababu nilikuja kugundua ni mtu asiyejua maisha. Hivyo usijali.
Nashukuru kusikia hivyo. Nimefurahi sana.
Basi sawa, mimi naomba nikuache, endelee na mizunguko yangu.
Haya, tutaonana Mungu akipenda. Tito! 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 Mama! Majirani! Majirani, naombeni msaada! Tito! Tito, amka! Amka! Majirani!
Kimetokea nini?
Kadondoka ghafla.
Huyu bado mzima, tumsaidie.
Vipi, unajisikiaje sasa hivi na hali?
Kwa sasa afadhali kidogo, japokuwa maumivu bado yapo kwa mbali. Asante sana Zuu. Sikutegemea kama utakuwa msaada mkubwa kwangu.
Usijali. Jisikie uko huru.
Na kilitokea nini hadi akanikuta alionikuta?
Hata mimi kwa kweli sikumbuki, maana tulivyopishana pale ghafla tu kadondoka.
Yaani kiukweli hapa nilipo sikumbuki chochote.
Hivi una tatizo la kudondoka?
Hapana, mimi huwa sina tatizo lolote lile la kiafya. Ila kuna kitu nahisi.
Kuna kitu?
Ndiyo.
Ni kipi hicho?
Sema usijali. Mimi naomba nikuache kaendelea mizunguko yangu.
Lakini si bado hauko sawa, kwa nini usipumzike?
Hapana. Msaada ulionipa wewe ni mkubwa sana. Hivyo nakuomba niondoke. Usijali, mimi niko sawa.
Sawa, sina budi nikuruhusu.
Nipate hewara, asifanye biashara penzi langu mie, nataka wa kudumu naye, nipendane naye, nioane naye, yani yeye asifanye minilie chozi langu bule, kisa penzi mie. Yeah. Ah, ah, mm, ah, mm, oh, ah, eh, oh, mm, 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 ah, ah, oh.
Habari yako?
Kwema?
Kwema, naona unaendelea na majukumu yako ya kila siku.
Yeah, nilikuwa nafua hapa sasa hivi kidogo nimemaliza maliza nataka nipumzike.
Zo, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Hivyo leo nilikuwa naomba uweke ndoo ndani, tuongozane nikakupe surprise yako.
Surprise? Surprise ipi hiyo? Mbona unataka kunifurahisha?
Nilikuwa naomba uweke ndoo ndani, twende nikakupe surprise yako.
Ukipenda sana penzi la dhati, bora takujifanya fukara, nipate hewara, asifanye biashara penzi langu mie, nataka wa kudumu naye, nipendane naye, nioane naye, yani yeye asifanye minilie chozi langu bule, kisa penzi mie. Yeah. Ah, ah, mm.
Zuu! Zuu!
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, vipi?
Safi tu. Nimemkuta Zuu?
Zuu, ni wewe msichana aliyekuwa anakaa humu ndani?
Eh, mwenye nyumba hii.
Yule ashahama hapa.
Amehama.
Mbona kama muda?
Mbona vitu vyake kama naviona jamani?
Hivi vitu muda anatoka vyote aliniachia. Na akaniambia nivitumie tu. Kwa hiyo sasa hivi yeye hayupo hapa. Na mimi ndo niko hapa.
Hayupo. Yaani hayupo kaenda anarudi au yani sijakuelewa.
Kama ila kwa story ambayo naisikia tu kwamba kaolewa.
Ameolewa na nani?
Kwa kusema kwamba kaolewa na nani? Hapo ndo sijajua kwa sababu mimi mwenyewe nina muda mfupi tu hapa. Kwa kwanza nimehamia, sina hata mwezi sidhani kama umepita.
Haya, sawa.
Ah, karibu tena.
Yes, karibuni. Karibuni. Asante. Kwema.
Vipi, mbona umekuja mapema sana?
Tulipata taarifa ya kurudi kwako. Then na mimi nilipitia ofisini, nilimkuta Chris ndo anatoka. Kwa hiyo nikamshauri, nikaona si vibaya tukija kukujulia hali.
Wow, Chris.
Yes boss.
Unajua ni mtu ambaye ninakuamini sana.
Ndio boss.
Ndio maana hata nilivyoondoka kwenye mizunguko yangu nilikuachia kile ninachokisimamia mimi ukisimamia wewe.
Ndio boss.
Nimerudi kuna kitu ambacho sikielewi. Yaani umewezaje kusimamia ofisi kutoka namba 1 hadi kuwa namba 3? Chris, unatumia akili kweli Chris?
Hapana boss, naomba nisamehe, ni baadhi ya sehemu tu nimeteleza. So naomba nisamehe kwa hilo boss.
Lugombe.
Naam.
Hivi anaeleza kitu gani huyu? Hebu tufanye kitu kimoja.
Ndio boss.
So kuna vitu ambavyo namalizia ndani.
Ndio.
Alafu nikitoka nitakuja ofisini. Alafu unipe dokumenti zote kuanzia siku ambayo usipo mpaka leo.
Boss.
Ili nipitie nione wewe umefeli wapi.
Sawa boss.
Unaweza kuondoka.
Oh, oh, ulivyotona kasura duala ndo kananichanganya mifala wako ena shida mpaka.
Jaima.
Tito.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Poa.
Uliniambia jina lako unaitwa nani vile?
Jaima, naitwa Jaima. Jaima.
Sasa Jaima, karibu ndani, maana sisi tunatoka mara moja. Lakini hatuchukui muda mwingi, tunaweza kukuta ndani tukaongea kwa upana zaidi.
Amna, mimi nimepita tu kukusalimia basi.
Basi sawa, lakini jisikie kama uko nyumbani.
Asanteni na naombeni mnisamehe sana kwa kila kitu nilichokisema, maana nilikuwa bado sijakomaa kiakili.
Nadhani changamoto zote ambazo tumepitia ni katika tu harakati ya kujifunza. Na nadhani umejifunza vitu vingi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi sina kinyongo na wewe na nakukaribisha nyumbani kwangu muda wote utakaotaka. Si ndio baby?
Yes baby.
Okay. Sasa Jaima, basi sawa, sisi tunaondoka.